Hapa. Sheikh, asalamu alaykum.
Salamu vipi?
Safi bwana, kwema?
Mambo vipi?
Si bwana, tumesema toka mwanze kuwatukana wachambuzi huko bwana, huko maredioni huko na ma TV huko. Tukasema leo ngoja tuwafuate nyie, labda huenda timu kazichambua vizuri. Tunataka tufahamu kwanza wewe ni timu gani?
Mimi mnyama Simba.
Simba aliyechezea 1-0. Eh?
Kwa 1-0 na Yanga.
Tunaomba tuichambue ile mechi. Tuanze hapo tu. Kwa wewe unavyoona ulistahili kupigwa moja au una kipi cha kuzungumza hapo?
Mimi bwana, kufungwa kwa goli moja ni stahili.
Okay.
Kwa sababu kocha wetu kamezwa.
Kamezwa.
Nikamezwa kwamba kamekamatwa na kocha Yanga akawajamka muda wote.
Okay.
Kwamba Yanga atumia mfumo huu hajamka. Sababu Yanga, kocha Yanga atumia akili kwamba kawaelekeza vijana wake kwamba move ya ushambulizi azeni kwa Pacome kule.
Okay.
Mpira apeleka kwa Pacome, ule kwa Zimbwe, Pacome akishika mpira akakuja yao yao, akakuja Dube, wanakuwa kwa watatu.
Okay.
Zimbwe anameza. Kocha akawalioni ile. Sawa. Yanga tena anakuja, Singeli atakuwa na huku, anaingia ndani. Wanakuwa kwa wanne, wanatengeneza pacha pale. Naona makocha ndio kawalioni. Sawa, ingibidi pale kama kuja mpanga ameona alizo lile kibidi amshike barua. So barua anajua kukaba spidi. Sawa, anajua kana mpira, angempeleka kule kwa Zimbwe. Sawa. Hapo ampe majukumu kwamba huko usipande mpaka time tupate draw.
Okay.
Sawa. Hapo ndo kwa pili tutembee. Kama Guardiola mfanyaje. Unajua kocha wa Simba Yanga kuheshimu.
Yeah.
Kaingia kafunguka tu. Ingetakiwa Yanga waheshimu kama ilivyokuwa Yanga na timu za Afrika ya Mamelodi. Yanga Mamelodi wakawaheshimu, na maana wakawa Mamelodi ya washindi mpaka kupita, mpaka wanachanganyikiwa, mpaka mdingo wanasita kufungwa, wanataka kufungwa, mara wakafungwa, ndio wakakataa goli ile goli. Sasa kutokana na nini? Yanga na Mamelodi wamheshimu. Sasa kocha wa Simba Yanga kuheshimu. Unaona maana ndio Simba, mimi Simba pia mimi roho yangu inaniuma wapi? Kwamba itakiwa uongozi wa Simba wabadilike, timu ampe Mgunda.
Okay.
Amule wana siasa zao, wanapata amule wana hela kula na makocha nje. Sababu Mgunda na makocha hao ukiangalia kama kwa sawa. Mgunda anachukua timu isema mara tatu. Anachukua timu ana season wala nini. Lakini yao wana season wanakaa kusema nje huku, wakirudi hapa timu yenyewe haieleweki. Sawa bwana. Kwa hiyo kwa maana itakuwa kwamba Simba wabadilike, timu ampe Mgunda. Kwa sababu ukiangalia kwamba ile mechi kwamba yule kama Mgunda ligi iliyoisha hii kapewa timu mechi 7 ana season. Lakini katoka kama leo sijui ameenda mkoani, amekaa timu ya asubuhi, jioni akawa na mechi. Lakini yule mzee yule kila mechi inayochezwa anazidi kwamba mtu umeweka sawa acheze vipi. Kama mechi na Azamu, Azamu kwa vizuri. Lakini Azamu kawaheshimu, akapa madaraka vijana wake Chasambi na Barua ambaye Benchika alikuwa hawataki.
Yeah.
Lakini Mgunda akatengeneza akapa majukumu Yanga, Azamu akala tatu. Kisa makocha hao nje yule hatari.
Huyo Mgunda ni hatari.
Hakuna nini kitu pale, kuna nini pale? Makocha hao nje, makocha nje hao viongozi wanakuwa wanaingiza percent yao kula. Si hatuelewi. Si mtaka nini kwamba msimu huu Mgunda angepewa timu. Yaani timu hapa kapewa Mgunda hii. Hata melo hii kesho mechi Mgunda timu yatembea.
Lakini hata ile Yanga isingewafunga.
Asingefungwa Mgunda na Yanga. Kwanza Mgunda angemheshimu Yanga. Sawa.
Okay.
Akifusi mpaka time hapa draw. Hapa pia anamgonga yule.
Sasa kwa hii Simba unavyoiona tukichambua kuelekea msimu huu unavyoenda kuanza, tunaiona ikiwa nafasi ya ngapi?
Kwa kweli maana mimi ninavyoangalia Simba hiyo kocha huyo, kazi ipo. Sababu jana na Coast tumekinga.
Kazi tunayo eh?
Hadizo Simba wewe Simba anavyocheza mpira ukichukua wewe, sawa. Support hakuna.
Okay.
Huwezi kaenda. Hautaki kuchukua wewe kwamba Simba changalia tukimbia tu basi.
Kimbie zetu
Kwa tu mbele golini. Kwa hiyo hamna usaidizi kama unavyoona kama Coast jana timu ndogo inaangaza mpira kwa Coast kwamba na support. Wanakuja sasa ile pale Simba hawana. Kwa hiyo kocha ana kazi kubwa.
ya kupambana.
Kama mechi ya ligi itapoanza kama ikiwa tumuelewi, bora achane naye tumpe Guardiola. Tustarehe, bora itembee.
Tutule tustarehe zetu.
Hebu angalia mjomba mwandishi, angalia kama Mgunda yule kocha eti mzungu kocha ule anaondoka. Timu alikuwa Mgunda. Unakumbuka? Umeona Mgunda pafanya? Kapiga nje ndani. Timu ya makundi. Au msahau mkumbuki. Sawa eh? Kwenye ligi watu wanapigwa 5, wanapigwa 4, wanapigwa 3, mechi ya mwisho hizo ni kala 7 pale kwa Mkapa. Sawa.
Huyo ni Mgunda sasa.
Guardiola huyo sawa. Cha ajabu.
Yaani kwa msahau kama ni Pep Guardiola bwana.
Guardiola cha ajabu tena akamchukua ule Brazil. Ule kutoka kule Vampas Uganda, ule Brazil. Kapewa timu. Yule enda enda na kachemka. Na tena Guardiola tena. Yule kapewa timu tena ameamsha. Unaambia benchi naye na kachemka.
Kwa mantiki hiyo sasa. Simba inamfahamu Mgunda tu.
Mgunda tu wasitongopee viongozi hao. Ina barua kabla wapelekee kwa viongozi, mnakula hela kwa makocha nje. Guardiola timu hata kama season yana. Kama akichemka mechi hapa kabla ya timu ampe Guardiola, afu aone kama Yanga afi. Hapo ndipo tio.
Bwana, mimi bwana nataka nifahamu umesema unaitwa nani bwana?
Mimi bwana naitwa jina langu naitwa Buchi.
Buchi.
Chini ya msemo wa soka huko.
Unawakilisha pande ipi sasa ambao unawakilisha?
Mimi niko chini hapo.
Hapo Temeke.
Niko chini.
Mikoroshini.
Sandali. Ila ujumbe huu wapi viongozi wa Simba? Kwamba sisi tumechoka na makocha wa nje, timu ya Pep Guardiola.
Bwana, haya ameyasema mwanangu, umesema nani ndugu yangu?
Naitwa Buti.
Buti bwana ameniagiza niwaambie uongozi wa Simba, jamani, hii timu ya Simba Sports Club mpeni Guardiola, sio mimi, ni wachambuzi kutoka mtaani.
Mtaa niko chini Sandali.
Mikoroshini anawakilisha kipande cha Mikoroshini, amesema timu mpeni Guardiola. Mgunda. Hawa ni wachambuzi kutoka mtaani. Namuona mwana Yanga hapa anataka kuzungumza na mimi bwana. Njoo bwana tuzungumze.
Sizoni yana hana sizoni.
Leo nimeona niwatembelee watu wa mtaani kwa sababu wanawalaumu wachambuzi sisi ambao tuko huko ndani. Njoo hapa kaka. Tuzungumze. Si wao mnatulaumu sisi, oh tunachambua vibaya. Oh sisi wachambuzi maandazi. Hata tunataka tusikie wewe ichambue timu yako hapa hapa. Tuone wewe unaendaje. Mambo vipi kwanza?
Poa, inakuwaje?
Shwari mwanangu, anakuita nani?
Mimi naitwa J4 au jina maarufu Fongo.
Fongo au J4?
Yeah.
Unawakilisha kipande hivi
Mimi nawakilisha kipande cha Buguruni hichi.
cha Buguruni.
Yeah.
Mwanangu niambie Yanga yako tukitamka tu kidogo Yanga. Kikosi chake, usajili wake, jinsi ambavyo saizi walivyo mkoko, jinsi ambavyo mlikuwa mnawasifu, ni haki kumfunga Simba moja, ni haki kumfunga Azam 4, na unamuonaje kwenye ligi ya msimu huu?
Yeah, of course. Tuna haki ya kumfunga yoyote atakayekaa mbele. Yoyote atakayekaa mbele. Tuna haki ya kumfunga ndugu yetu Simba, tuna haki ya kumfunga Azamu kutokana na kikosi chetu jinsi kilivyo. Kinalizisha na hata mashabiki wenyewe wa timu pinzani wanajua kikosi cha Yanga kiko vizuri.
Hasa ndo hao mashabiki wenyewe wapinzani wako ndo mwafunge kamoja, mshikaji wangu, kamoja kweli na kile kikosi chako,
Sisi tumemfunga moja, tulikuwa na uwezo wa kumfunga nyingi, nyingi sana, ila kutokana hata yeye alikuja kupambana. Alikuja kupambana, amejitahidi kuzuia, kuzuia, zuia, lakini kiukweli da Yanga Afrika salute.
au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo tukisema tukichambua kidogo kikosi chako, umesema kwamba nyewe mko full mkoko, yote atakayekuja mbele atakufa. Chochote cha kuwashauri maybe kwenye uongozi wa Young Africans pale, kwa sababu timu ni yako, kuna kipi cha kuzungumza nao
Mimi kiukweli sina cha kuzungumza sana, kikubwa kwamba uongozi wetu wa Yanga uzidi kupambana, uzidi kutupa hamasa na sisi mashabiki na wanachama kwa ujumla. Usajili wa dirisha dogo watuongezee watu.
tena wengine tena?
Yeah, watuongezee, tuna hasira blaza. Si tuna hasira. Watuongezee watu. Timu tunataka timu tuone kweli timu kweli Yanga, Yanga hii kweli Yanga, yani kwamba yoyote atakayekaa mbele, hata atoke nani kutoka nchi yoyote atakayekaa mbele, Dube afanye kazi yake.
Kwa maana nataka kuniambia ni na kikosi hiki ambacho umewekewa bado hamjaridhika, mnataka tena dirisha dogo wasajili.
Tumalizika lakini dirisha dogo, tunaamini pia kuna watu watakuja pale. Yes.
Mwanangu, wewe ungependekeza nani aje kuisaidia Yanga tena, ni kwa hapa walipofikia na hapo ilivyo wakali, wamlete nani tena mwingine aongeze nguvu kidogo? Yaani wewe kama wewe ungepewa sasa nafasi ya kupendekeza, mpendekeze.
Laiti kwamba tungekuwa na uwezo blaza, mimi nilikuwa namkubali sana. Kuna mchezaji mmoja yupo Mamelodi.
Shalulile
Mokoena. Namkubali sana, namkubali sana.
Unamtaka Mokoena? Sasa hapo ni kwa sababu ya mapenzi yako au kwa sababu unaona ana kitu anaweza kusaidia Yanga?
Yaani acha mapenzi.
Ana kitu kikubwa sana, ni kama ungekuwa na uwezekano wa kumtilia hela aje afanye kazi.
Ongea na engineer, mwana engineer kuona pale. Ongea naye anaweza kusikiliza mshikaji wangu.
Sawa engineer, mimi naomba anisikilize na naomba pia aangalie clip yangu, ajue dogo kasema nini, atuongezee mtu ambaye pia atakuwa na uwezo mkubwa, yeah, zaidi.
Ambaye mwambie sasa nani huyo? Ambaye ndo Kwena.
Mokoena. Yeah.
Engineer, kama unatusikia bwana huko engineer, ndugu yangu anamuomba bwana Mokoena kutoka pale ndani ya Mamelodi Sundowns. Anamuomba ndugu yetu. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Jumanne.
Jumanne.
Yeah, naitwa Jumanne Mwalimu aka Fongo.
Bwana Fongo Jumanne aka kutoka pande za Buguruni, yeye anamuomba Mokoena aingie katika kikosi cha Young Africans. Mbali na ubora walionao, lakini mchambuzi wangu kutoka mtaani ameniambia hivyo. Mwanangu, kuna kipindi kinaitwa Bao la Asubuhi, sijui kama unakifahamu.
Bao la asubuhi na kifahamu.
Bongo FM Bao la Asubuhi.
Yeah, nafahamu.
Mwanangu, sikiliza pia, huenda ukawa unapata madini mengine pale kwenye Bao la Asubuhi la Bongo FM na Sport Venue ya Bongo FM pia.
Okay, hamna shida bro, tuko pamoja.
Haina noma, shukrani sana.
Yeah, salute.
Haya, ni wachambuzi kutoka mtaani, bado niko nao kwa sababu wanatuita sisi wachambuzi maandazi. Sasa nikasema sio mbaya, ngoja nikazungumza na wachambuzi kutoka mtaani, wanalipi la kuzungumza. Umesikia maoni, umeyasikia mawazo yao, ngoja nizidi kusonga mbele tuwasikilize wao wanasemaje. Bado ni wana Young Africans na wana Simba Sports Club. Mimi ni Tony Skills, twende mbele. Nyuma ya kamera ni mkali, anaitwa Fegi OG Brand kutoka pale ndani ya Instagram, unaweza kumcheki kama hivyo. Mimi ni Tony Skills, kilomita zangu bado nazinyosha. Ah, chukua habari. Safi bwana. Timu gani ndugu yangu tuichambue kidogo hapo?
Mimi mnyama.